Sasa hivi sala ishamalizika. Tizama watu hawa ndio wanaotoka ndani, wale wanaosali nje tu na walikuwa ndani huko Kariakoo, msikiti wa Mtoro hapo. Unaona msikiti wa Mtoro hapo, hao ndio wanatoka ndani, hao wengine wako juu. Huku ni nje tu, ndani hatujapata picha ndani kwa sababu mimi niko nje.
Hatutakiwi kukaa sana wala kuzungumza maneno mengi, lakini maneno yetu yanatakiwa yakae ambayo ni chungu, yani maneno mafupi, lakini yanakwenda katika nukta, kama tujuavyo na tulivyosema katika khutba, tunatakiwa tushikamanishe mambo haya mawili, na moja ni kusahau sallu ala nabi, yote
Unaona hao watu, unaona hao wote hao. Kweli tutapona korona kweli hapa? Watu namna hii, hebu watizame. Wengine wana maksi, wengine hawana, hawajali kabisa. Kweli tutapona hiyo kweli jamani hapa? Hapa kwa dalili ya kupona kweli korona hapa? Msikiti, uongozi wa msikiti.
Siyam wal Quran wassalatu ala nabi.
Jana ipo klipu iliyorekodiwa katika msikiti wetu, aliyerekodi kashafahamika, na kwa bahati nzuri imeenea klipu ile dunia nzima. Sikuwa nafaa kueleza klipu ile, lakini nataka kuweka rekodi sawa, kuweka rekodi nzuri ya ile klipu ilivyosema, yani kana kwamba uongozi wa msikiti wa Mtoro kuna kipande cha uzembe ambacho tunakifanya kupitia tahadhari tulizotakiwa kufanya. Lakini nisitawilishe maneno. Aliyechukua klipu ile hakuja kuchukua klipu kwa Waislamu wakiwa ndani na wakati wa sala. Alipanda juu ya gorofa akachukua klipu ile akiwa juu wakati Waislamu wanatoka. Ule mchanganyiko wa kutoka ulikuwa ni ule muda wanatoka na sio muda wa ibada. Muda wa ibada jana tumeongoza vizuri ibada hapa, watu wakikaa mita moja moja na wamevaa barakoa zao. Kwa hivyo ikaonekana ule muda wa kutoka kwa maoni yake ndiyo kana kwamba utaratibu wetu hapa Mtoro. Wa hadha ghairu sahih. Tunakwenda vizuri. Waislamu tunawapa tahadhari wakiwa msikitini muda wote, lakini ni ugumu kuwa manage wakati wa kutoka. Wakati wa kutoka nyote mnajua kila mmoja anatoka, yani hakuna utaratibu wa watu kuwapanga mstari ili atoke mmoja afuate mwingine, na hili takriban linafanywa kila sehemu. Baada ya kutoka hakuna nidhamu ya kutoka, nidhamu zinafanywa tukiwa msikitini. Kwa hivyo nilitaka ieleweke, mrushaji wa klipu ile, serikali yetu tukufu ituelewe, tunachunga tahadhari kupita kiasi. Samaha Mufti hapa ndiyo kwake, tunamheshimu na kumpenda kuliko hivi tunavyoongea. Hadhari zote zilizoelezwa na baraza la ulama zote zinatekelezwa. Shekhe wa mkoa ni shekhe wetu, ni mwenzetu, tuko naye wakati wote, tunatekeleza kila kitu. Lakini mchukuaji wa klipu hakuichukua nidhamu tunayofanya tukikutana, amechukua watu wanapotoka nje ambako hauwezi kumeneji watu watoke kama wamejipanga katika gwaride.